Biashara ya hawa abiria ni mamlaka ya viwanja vya ndege. Nyie hamna uwezo huo, hamjamfuata yule anayehusika mwenye utaalamu huo, hawakaribisha hata kwenye eneo, mkaingiza wataalamu wenu. Ndio maana tumekwama hapa. Mimi nimekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, niko Dar es Salaam pale, hamna mahali halmashauri ikaa na ubia na mamlaka ya uwanja wa ndege. Nionyeshe mahali popote. Hey, wanahoja mlikosea mwanzo. Hawana biashara ya ubia. Si tuliangalia wapi? Haya, kwa hiyo mlipokosea wapi? Walipokosea wapi? Hiyo jengo kabisa mpaka mkaja na redesign.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kosa lililofanyika ni kwamba ile international lounge haitoshelezi kuwa na ndege kubwa ambayo ni international. Mfano, design ya kwanza ilikuwa na uwezo wa kubeba abiria 192 ambayo ukiangalia kwenye international craft ni kwamba zinaanzia 300 kwenda juu. Kwa hiyo ile lounge ikawa haitoshelezi. Lakini pia wakati wa kuingia ile arrival ya international ni kwamba ukiangalia ni kwamba hapa ilivyo existing, abiria wakishuka kwenye ndege wakati wanaingia kucheki ni kwamba wengi watakuwa nje ya jengo, ambayo hairuhusiwi iwe hivyo kwa mujibu wa mamlaka ya anga. Kwa hiyo kunatakiwa kuwe kubadilike ili abiria wanaposhuka kwenye ndege waingie kwenye jengo. Kwa hiyo kwa sasa linalo exist ni kwamba hawawezi kuingia kwenye jengo. Kwa hiyo wakishafika hapo kwenye mlango wa kuingilia, wengi wanakuwa nje. Kwa hiyo foleni inakuwa kubwa nje na wachache tu ndio watakuwa humu ndani, ambayo ni makosa kwa kweli. Lakini pia kulikuwa na mabadiliko sehemu pamoja na domestic na kwenye ilikuwa hivyo hivyo kwenye arrival. Kwa hiyo kuna changes, lakini pia kuna ukichukua ile international ni kwamba kuna facilities zingine kama washrooms zinakuwa hazitoshi. Kwa hiyo ukiongeza idadi ya watu ni kwamba na washrooms zilizokuwa zimefikiriwa zinakuwa hazitoshi. Kwa hiyo na zenyewe zinahitajika kuongezeka. Lakini pia kwenye airport jengo kama hili linatakiwa liwe na sehemu ambazo ni za biashara. Kwa hiyo ukiangalia ile existing sehemu za biashara ni ndogo sana. Iko sehemu moja tu pamoja na pale juu basi. Kwa hiyo na yenyewe tukawa tume redesign ili kuconsider hayo mahitaji. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa kule VIP na CIP ni kwamba mfano president anapokuja kwenye hili jengo tulikuwa hatuna sehemu ambayo ni ya drop off. Kwa hiyo na yenyewe unakuta Mheshimiwa Rais amekuja au kiongozi mkubwa amekuja, kiongozi wa nchi ana drop sehemu ambayo ni ya jua. Kwa hiyo na kwenyewe tukapropose tuwe na shedi ambayo tuwe na extension ambayo gari zote zitakuja kupaki pale, alafu anakuwa kwenye sehemu ya kivuli ndio anaingia. Kwa hiyo tulipropose hicho. Lakini pia kwenye upande wa parking, awali design ya awali ilikuwa na paving blocks. Kaonekana zile paving blocks kwa tulivyoshirikiana na wenzetu kwenye timu iliyoundwa ya pamoja, kaonekana zile ni kwamba sio recommended kwa airport. Kwa hiyo tukapropose tuwe na asphalt. Kwa hiyo na yenyewe
Michoro hiyo yote unayotueleza ya additional taxes mnazo ambazo hawa wamepitisha, ambao mlishashirikisha hapo.
ipo, tunazo, tulishawashirikisha zote.
Kosi kama kwanza upya, gharama zake ni shilingi ngapi?
Kinachoongezeka ni bilioni kama 16 ili kufanya hizo changes zote.
Kutoka kwenye 13.26, kwa hiyo tunakuwa na addition ya bilioni 16, kwa hiyo tutakwenda kwenye almost 29 30. Ndio zile tunakuwa tumeaccommodate kile wanachokihitaji, kile kinachotakiwa.
Kwa maelezo tuliyoyapata kutoka kwa wataalamu wetu, shukuru mkuu wa wilaya, kamati ya usalama na wataalamu wote mlioko hapa. Lengo langu lilikuja kuona hili jengo la abiria la uwanja wa ndege wa Mwanza ambalo limechukua muda. Nimeona, nimesikia maelezo, lakini kikubwa tunaenda kwenye kikao cha kamati ya kuu ya mkoa. Lakini kwa awali ni kwamba mradi huu umesimama kwa muda mrefu, una kasoro nyingi, na tumeelezwa namna ya kutatua hizo kasoro, lakini kikubwa tunataka kazi iendelee kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika, na kikubwa ni uharaka tunaotaka tuufanye ni kulirudisha jengo hili kwa mamlaka ya viwanja vya ndege waweze kuendelea na kazi. Mambo mengine hayo ya uwekezaji uliokwisha kufanyika, uzuri mamlaka ya viwanja vya ndege ni serikali, jiji la Mwanza na Ilemela ni serikali. Kwa hiyo hayo mambo mengine yataendelea ndani ya serikali kuona namna bora ambayo fedha zilizokwisha kutumika awali zinachukuliwa kwa njia gani, au zinarejeshwa au kwa vyote vile. Lakini kikubwa ni kwamba tunataka kukwamua huu mradi ujengwe, ukamilike, na njia pekee ni kuwarejeshea wenyewe mamlaka ya viwanja vya ndege. Kwa hiyo ndio nilichoijia hasa. Tutaongea maneno mengi, tutaeleza tulijikwaa wapi, lakini mwisho wa yote wananchi wanaotuangalia, wanaoliona jengo hili, wanaitazama serikali na maamuzi ambayo inaweza kuchukua, na maamuzi ni hayo, na ndio mwelekeo wa jengo hili na ujenzi, marekebisho yatakayofanyika ili kulifanya jengo hili liwe zuri la kimataifa, basi itafanywa na wenye taaluma hiyo na wenye uwanja wenyewe ambao ni mamlaka ya viwanja vya ndege.